Alikuwa anakimbia. Amekata moto, amekata moto. Amekata moto akiwa anafanya jogging. Godi Yanga huyu. Amekata moto akiwa anafanya jogging. Amekata moto. Amekata moto Godi Yanga akiwa anafanya jogging. Amekimbia kweli kweli. Na hapa Godi Yanga amekata moto. Amekata moto kweli kweli.
Ah, okay, sawa.
Bwana vipi bwana? Bwana pole. Bwana Godi Yanga ambaye unamuona hapa amekata moto akiwa anafanya jogging ya TTG huku. Kata wese kweli kweli. Bwana amekata moto. Hali hana. Godi Yanga huyu ambaye alizima moto kwenye kufanya jogging. Hapa anapata nguvu kidogo kidogo. Anamwagiwa maji apate nguvu. Alikata moto kabisa. Bwana Godi vipi?
Safi mwanangu.
Bwana hali tete.
Hali tete. Mbio mazoezi muhimu.
Kukata moto sasa.
Mazoezi muhimu, Wasafi Joga. Watu hatari. Wasafi Joga.
Umejuta?
Hatari. Yaani mazoezi yanahitajika kweli kweli wanangu, kwa sababu TTG leo wamefanya jambo kubwa. Mimi nilikuwa sifanyi mazoezi. Unajua nimekaa lezi muda wote natulia tu, nakimbizana na timu muda wote. Sipati nafasi ya kufanya mazoezi, lakini leo TTG wamenifanya nikimbie kilomita 15. Kilomita 15 zimenionyesha namna gani nahitajika kufanya mazoezi.
Bwana umekata moto wewe.
Sio mchezo. Ndio uzinduzi hivyo wa big screen kubwa ambayo itazinduliwa leo hapa TTG. Bila hivyo ndugu yangu ningejuaje kama naweza kukimbia kilomita 15 au 20?
Bwana umeshindwa pale, umekata moto kabisa.
Nimemaliza. Si nimefika hapa kwani mimi nimepanda boda boda?
Umebebwa. Uliletewa bajaji nyekundu.
Hadi kaikataa. Bajaji nyekundu siwezi kupanda. Milele daima.
Umeletewa bajaji nyekundu ukaipakua.
Nimekataa, siwezi kupanda.
Umeshtuka usingizini.
Siwezi milele, siwezi kupanda bajaji nyekundu mwanangu.
Ile inawezekana ukikata moto ile upandisha ile tu.
Hapa bipsi, unaona bipsi hizi? Zenyewe nyekundu nimekataa, nimeambia tengenezeni bipsi lakini njano lazima iwepo. Mama makolo kama haya, madunduka.
Hao ndio aina ya mashabiki wa Yanga. Kila sehemu wao wana trend. Hao ndio aina ya mashabiki wa Yanga. Hayo ndio maisha yao.
Hamna shughuli.
Yale mazoezi wewe.
Hayo ndio maisha yao. Kila sehemu wao wanakata.
Nimemaliza lakini nimemaliza.
Tumeona kamaliza kwa kubebwa, si umeona?
Nimemaliza.
Sikabebwa.
Nimemaliza.
Shughuli hamna. Yaani shughuli hamna humu.
Wewe mbona jana umebebwa?
Hao ndio Yanga sasa. Wanakata kila lini nimebebwa?
Wewe mbona jana umemaliza kubebwa?
Ah, sasa jana nimebebeka na wewe.
Kumaliza umemaliza.
Shughuli hamna. Hao ndio aina ya mashabiki wa Yanga.
Kwa nini sijabebeka? Mimi sijabebeka.
Kabebwa.
Mbona jana umebebwa? Huyu jana kabebwa, mechi yake na Pamba kabebwa.
Ah, mimi tenge nilikuwa nalo.
Ukibebwa bebeka, si ndio? Si ndio anavyosema?
Mimi tenge nilikuwa nalo. Wewe tenge ulikuwa huna.
Mbaya ubwege, si ndio hivyo?
Wewe tenge si ulikuwa huna? Mimi tenge nilikuwa nalo.
Wafamasiala nini?
Nauliza lile goli la Pamba ni goli sio goli?
Hii Yanga Afrika. We, ile chuma ile.
Ah bwana wewe.
Ile chuma ipingiki ile. Yeye mwenyewe anajua mtu wa mpira.
Bwana tutawaambia watu wa jogging waache sasa. Tutawaambia watu wa jogging waache sasa.
Ile chuma ile, ile chuma ile.
Goli wewe goli.
Afadhali, asante ndugu yangu.
Wafunge na wao. Na wao wafunge la vile ili likataliwe. Na wao wafunge.
Hamna shida.
Wametupiga wafunge na wao vile ili likataliwe.
Hawa ngoja nikwambie kitu kimoja Sostenes.
Fungeni. Jinsi mlizama mmegongwa la Faisali kule na Mungu. Haya mbele la nyinyi.
Yakitokea kwao wanashangilia. Jana ile chuma. Ile ni chuma.
Lefa sharp kulimba.
Kaka, hapa si panazinduliwa big screen, tutarudia mechi.
Hakuna haja ya VAR pia. Hawa wanatosha VAR, hamna haja.
Hapa si panafunguliwa big screen, tutaangalia wote kwa macho yetu.
Hakuna haja ya VAR, hawa wanatosha. VAR tosha, si unasikia? Hawa wanatosha, VAR tosha, mashabiki wa Yanga wote.
Na niliwaambia yule refa katengenezewa mazingira mapema. Yaani Simba sasa hivi wanachokifanya, wanakutengenezea zogo kabla ya mechi. Kana kwamba wanaonewa, wanafanyiwa nini, vurugu, figisu, alafu kwenye mechi wanaenda wanabebwa wao.
Kwa jana wamebebwa jana.
Kwa shehe, nani ajui mpira dunia nzima, kila mtu kashangaa ile filimbi. Yaani Kamara na Chefondo Maloni mpira wa kona, kipa kaja kutokea, kaja kucheza. Chefondo Maloni agongana na nani? Na Kamara. Mtu anaingia kambani, wanasema faulo. Kwa hiyo kumbe Simba kwa Simba akichezeana faulo ni faulo. Papo hapo. Yaani kolo kwa kolo akichezeana faulo ni faulo.
Wewe imekushangaza jana.
Mimi imenishangaza, lakini si tunasema wao si wamejiandaa kwa haya, si tutajiandaa kwa kule. Wao wakijiandaa kwa haya, si tutajiandaa kwa kule.
Una maana gani goli?
Yaani sisi tutamaliza nao.
Una maana gani?
Wasiwaze, wasiwaze.
Una maana gani kusema wakijiandaa kwa haya?
Kuna shabiki wao mmoja jana akasema kwamba watu wakicheza na mkuu wa mkoa, wakicheza na mkuu wa mkoa, sisi wao wanacheza na marefa. Ukicheza na mkuu wa mkoa wao wanacheza na marefa. Wakicheza na mkuu wa mkoa wanacheza na marefa. Mkuu wa mkoa anacheza mpira.
Mkuu wa mkoa yuko ndani ya dakika 90. Mkuu wa mkoa kwenye dakika 90 kwenye pichi yupo, lakini refa yupo. Kwa kweli hao wamethibitisha wanacheza na marefa.
Wanacheza na marefa.
Na hilo wamelisema wazi kabisa. Wanacheza na marefali. Na sisi tupo tunawaangalia. Chama cha soka kipo kinawaangalia. Thamani ya hicho wanachokifanya kitaonekana CAF Champions League, kitaonekana Confederation.
Kule wanasema wanaenda kumaliza kule.
Thamani walichokifanya jana na Pamba.
Ndio uhalisia, sisi tunacheza na waamuzi na wao wanacheza na sindano na madokta. Tukubaliane tu, sisi tunacheza na waamuzi sawa.
Hata kuna mpira bila madokta.
Wao huku sindano vyumbani.
Kuna mpira bila madokta.
Vile vyumbani wa nini kwa sindano?
Sasa Juma, kuna mpira bila ngoja, kuna mpira bila tumeona ile madokta.
Unajua nyinyi mmesababisha viwanja sasa hivi vinafungwa video kamera kwa sababu yenu. Wana matatizo hawa na bado hawajasema. Madokta si hatuna.
Simba haina madokta.
Haina madokta.
Kweli? Simba haina madokta.
Madokta wala sindano ule muda game. Si hatuna.
Sasa mchezaji akiumia akivunjika uwanjani anatibiwa nani?
Hivi alichomwa nani sindano?
Eh?
Alichomwa nani?
Si injury.
Ndio alichomwa nani alikuwa injured?
Kama nani anaumwa huyu nani huyu Andambwile?
Alicheza siku ile? Siku alicheza.
Andambwile.
Kwa akapigwa sindano ile akacheze.
Sasa hali ilikuwa mbaya, anaumwa.
Shughuli bado hajasema mjomba.
Lazima atibiwe.
Hawa shughuli njia zao zote tunapita sasa hivi.
Lazima atibiwe sisi Andambwile.
Na tutaziba.
Asa wameamua kutumia marefa. Tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani.
Mnaweza msimu anasema hamwawezi kwa chochote.
Sostenesi ili tutalimaliza sisi. Leo mechi tutairudia kwenye big screen kubwa hapa TTG Lounge.
Kwa tuambie hapa nini leo kinatokea hapa TTG?
Ni uzinduzi wa big screen kubwa ambayo kwenye upande wa baa hakuna baa ambayo ina big screen kubwa kama TTG Lounge. Na hili nimelifanya mahususi kwa sababu wana michezo wote, wapenda mpira wote, zile mechi zetu za ligi kuu ya Uingereza, mechi zetu za ligi ya nyumbani, ligi kuu Tanzania bara, mechi za CAF Champions League na yale makombe ya shirikisho, tutakuwa tunaangalia TTG Lounge pale ambapo timu zitakuwa ziko mbali na ardhi ya Tanzania au ziko mbali na Dar es Salaam. Na wale ambao watakuwa na changamoto za kwenda Benjamin Mkapa wanafaa kusogea TTG Lounge kuja kuangalia ya mpira katika TV kubwa kabisa ambayo itakufanya ujihisi huko uwanjani. Unajua raha ya uwanjani ni kwamba unauona mpira hivi, unaona kwa eneo kubwa, lakini unafurahi na mashabiki wenzio. TTG Lounge imetoa nafasi hiyo ya kuona ukiwa TTG kama uko Santiago Bernabeu. Ukiwa TTG unajiona kama uko Lupaso tu. Yani unaona leo inazinduliwa Jumanne Champions League, Yanga anacheza, si ndio? Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga wanahitajika, lakini TTG Lounge kwa wakazi wa Kimara mpaka Kibasu, Ubungo huko Manzese, si Magomeni wanatakiwa waje kwa sababu mwendo kasi ni mmoja. Tunashuka Kimara Korogwe, unaingia TTG Lounge. Parking ipo kubwa. Unashindwaje kuja kuangalia mpira? Alafu hapa watu wote wa mpira tuko hapa. Sijui kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina Fumau, kina Sekeli, unawajua wewe. Wote watu wa mpira wako hapa. TTG imejaa mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga wote wapo. Vilabu vya Uingereza washabiki wote wapo hapa. Kuna debate kubwa sana ya football. Kwa hiyo wakaribie sana TTG Lounge, tukizindua Goma hapo watajionea wenyewe namna gani big screen ilivyo.
Shukrani sana.
Haina noma.